What?
Hakuuliza swali, ali comment tu nini, sikuona swali hapa.
Oh, okay.
Yeah.
Liko swali moja ni lile kwamba nini msingi wa jeshi kuasi, kulikuwa kuna sababu gani nyuma?
Okay. Sababu kubwa ni Africanization. Africanization. Hawa wanajeshi hawakuwa wanataka kupindua serikali. Haijawahi kuitwa coup attempt. Madai yao yalikuwa tunataka tupandishwe vyeo, tunataka hao wazungu waondoke, tuko nchi huru, jeshi letu ni jeshi la nchi huru, kwa nini hawa wazungu bado wako hapa? Kwa hiyo ilikuwa sababu kubwa ilikuwa hiyo Africanization na mishahara kufanya nini kupandishwa. Hakukuwa na sababu nyingine.
Mheshimiwa, mimi nina swala kidogo.
Naam.
Kama utakuwa umelijibu utanisamehe. Kitendo cha Kambona kuwa ni mediators katika ile kuu ndiyo sababu iliyomfanya yeye na Mwalimu wasiwe face to face negotiators au kuna swala jingine mpaka likawafanya watu wawili wakawa mahasimu?
Bana, tunakutana tena.
Of course tunakutana.
Yeah, on Saturday.
Asante. Actually I should have said it kwamba perhaps kisiasa the biggest fallout ya hiyo mutiny ni anguko la Kambona kuanza. Anguko la Oscar Kambona lilianza with the army mutiny. Oscar Kambona alikuwa ni for all intents and purposes alikuwa ni the second most powerful politician katika Tanganyika ya wakati huo baada ya Nyerere. Alikuwa ni katibu mtendaji wa TANU, kumbuka siku hizi leo angeitwa katibu mkuu. Alikuwa, nafikiri mtanisaidia kama kuna mwingine amewahi kushikilia nafasi hizo, lakini he is the only cabinet minister aliyewahi kushikilia nafasi mbili substantive za uwaziri kwa wakati mmoja. Alikuwa waziri wa ulinzi na at the same time alikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. He was very, very powerful. Na Kambona alikuwa ndiye aliyeenda kunegotiate na hawa wanajeshi wakati Nyerere na nani na Kawawa wamekimbia mjini. Mtu pekee aliyekuwa amebaki kuzungumza na hawa wanajeshi alikuwa Kambona. Kuna story nafikiri imeandikwa kwenye kitabu cha kina Shivji cha biography ya Nyerere kwamba actually alichukuliwa na aliyekuwa mkuu wa usalama wa taifa Emilio Mzena. Emilio Mzena ndiye aliye drive Kambona kwenda Lugalo na baadaye kwenda na hao wanajeshi mpaka Ikulu kuongea na nani na Nyerere. Walikuwa wanamtafuta Nyerere, of course Nyerere alishakimbia, lakini Kambona ndiye aliyewatuliza hawa wanajeshi. Ndiye aliyehakikisha kwamba mambo hayaharibiki. Sasa baada ya maasi wale watu ambao nani Polepole amewaita wahuni wakaingia kazini. Wakaingia kazini wakaanza kuchombeza na basically walimuaccuse Kambona kwamba somehow walikuwa nyuma ya hayo maasi.
Na Shivji na wenzake wanaelezea kwamba hiyo kitu ilileta hali chafu sana ya kisiasa mjini. Ilibidi Kambona na baadaye Mwalimu Nyerere atoe kauli hadharani kwamba hizi tuhuma dhidi ya Kambona hazikuwa sahihi hata kidogo, kwamba alikuwa ameshirikiana na hawa waasi na vitu kama hivyo, lakini ilitumika hizo propaganda chafu ilipigwa iliyomfanya Kambona aonekane kama ni mtu hatari. Mimi niliwahi kuzungumza na mzee mmoja miaka kadhaa iliyopita. Alikuwa mmojawapo wa wabunge 9 waliofukuzwa TANU mwaka 68. Kundi la kwanza la wabunge kufukuzwa chama cha siasa na kwa hiyo kupoteza ubunge lilikuwa hilo kundi la wabunge 9 waliokuwa wapinzani wakubwa wa chama kimoja ndani ya TANU, walifukuzwa kwa mpigo 1969, 68 Oktoba. Nilizungumza naye nikamuuliza shida ilikuwa nini hasa, na akaniambia sisi hatukuwa wapinzani wa TANU, basically tulifukuzwa kwa sababu ya Kambona. Kambona naye alikuwa mmojawapo wa hilo kundi hao wabunge 9 waliofukuzwa. Tulifukuzwa kwa sababu ya Kambona. Kulikuwa na propaganda imesambazwa kwamba sisi ni vijana wa Kambona, tuko karibu sana na Kambona, na kwa hiyo tukafukuzwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo maasi ya jeshi yalitumika kama sababu ya kumfanyia Oscar Kambona propaganda chafu na hatimaye ikabidi akimbie nchi. Ilikuwa ni propaganda chafu tu. Kambona, from all available evidence, from all the studies ambazo zimefanyika, Kambona ndiye aliyeokoa hali. Bila intervention ya Kambona, hali pengine ingekuwa mbaya sana. Hao wanajeshi wangeweza kuua raia, wangeweza kufanya uharibifu mkubwa sana, kwa sababu walikuwa na silaha, walikuwa wako mjini tayari na serikali ilikuwa imekimbia. Mawaziri walikimbia wakaenda kujificha nyumbani kwa mzee mmoja alikuwa head wa Local Government Service Commission, ni mzee mmoja anaitwa nani, tamkumbuka jina, sio nafikiri ni Mareale, kama sio Mareale, Mareale. Walienda kujificha, mawaziri wengine karibu wote walienda kujificha nyumbani kwa mzee Mareale, Oyster Bay, Dar es Salaam. Kwa mtu aliyedili na wanajeshi hawa na kuwatuliza mpaka wakati wanajeshi wa Uingereza wanakuja kuingia na kuzima maasi, alikuwa Oscar Kambona. Lakini ndio hivyo tena, wahuni wakaingia wakasambaza propaganda chafu. Oscar Kambona eventually akafukuzwa.
Mheshimiwa Lissu, mimi nina swali.
Ehe,
Salamu alaikum kwanza, heri ya kuzaliwa upya tena. Suala langu ambalo yeah, suala langu litaungana na kuhusu katiba na ili jeshi.
nashukuru.
Maelezo yako mazuri sana leo, umefaidika sana katika vitabu nilivyokuwa nasoma, kuna maelezo ambayo kwa siyapata leo nimefaidika nayo. Sasa leo tunazungumzia kuhusu hii katiba mpya, na bado umesema kwamba jeshi letu la wananchi pia na la polisi lina harufu ya UCCM na lina harufu wa kulinda chama. Je, katika hii katiba mnayo hiyo idea kwamba hili jeshi lazima liwe reformed, yani liondoshwe na kuondoshwa kabisa na kutakaswa katika masuala ya kujihusisha moja kwa moja kwenye masuala ya kisiasa, na pia wana influence ya watu ambayo wametokana walikuwa ni wanajeshi wakaingia katika vyama vya siasa? Sababu kama ukiangalia kwamba Mheshimiwa Rais Kikwete alikuwa ni mwanajeshi na mpaka sasa hivi mimi ninavyoelewa, sijui unaweza ukanikosoa kwamba mwanajeshi hata akiretire lakini anakuwa bado yupo kazini. Inapokuwa nchi katika hali ya hatari, ataitwa tu, anahitajika. Sasa huoni kwamba bado ili jeshi la wananchi liko kwenye influence pia hata ya rais mstaafu kama Kikwete na wengine ambao walikuwa ni wanajeshi? Unatuambiaje katika suala hili? Je, katiba mnayohusisha mnaingiliza hichi kipengele cha kulitakasa na kulireform au hamkuingiza hichi kitu?
Unauliza as if sisi ndio tuliotengeneza katiba mpya. Ni haiko hivyo hata kidogo.
Me nauliza ni kwamba hivi tunavyokwenda sasa hivi yani,
Ni hivi, nakuelewa. Ni hivi, kama ni katiba mpya kweli, kama ni katiba mpya kweli na sio maneno tu, basi inapaswa iangalie upya uhusiano kati ya mamlaka za kisiasa na mamlaka za kijeshi. Kama itakuwa katiba mpya kikweli kweli, kama sio majina tu, kwa sababu tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa tuliambiwa na katiba, na iliandikwa kwenye katiba kwamba ni marufuku kwa wanajeshi kujihusisha kuwa wanachama wa vyama vya siasa. Lakini tunafahamu baada ya miaka 30 ya experience, tunafahamu kwamba hawa wanajeshi wote hawa waliokuwa CCM kwa sababu hizo ambazo nimezielezea za toka mwaka 64, waliambiwa hawakuambiwa wachane kadi zao, zilichukuliwa zikapelekwa makao makuu ya chama, makao makuu ya jeshi. Kwa wanajeshi wote kadi zao zilihifadhiwa makao makuu ya jeshi. Maana yake ni kwamba hawakuondoka kwenye chama. Ndio maana wanatoka jeshini leo, kesho wanagombea urais. Wanatoka kwenye, kama alivyofanya nani jaji mkuu Agostino Ramadhani, sijui wangapi mnafahamu kwamba actually alikuwa meja jenerali jeshini, Jaji Agostino Ramadhani. Unajiuliza ameingia lini CCM? Alikuwa juzi jaji mkuu na amekuwa jeshini muda wote huu. Ameingia lini CCM mpaka aweze kutaka kugombea urais? Na sio peke yake, wako wengi tu, wako wengi tu ambao waliendelea na utumishi jeshini. Kama huyu katibu wa kitu gani huyu, kanali nani huyu anaitwa, yuko CCM sasa hivi, ni mmoja wa makatibu wa hizo idara za CCM, Sam Kanali,
Kinana, Mzee Kinana.
sio Kinana, Kinana alinani wa
Kanali Lubinga.
Lubinga, Kanali Lubinga amestaafu jeshini leo, kesho ni katibu wa sijui kitu gani ndani ya CCM. Aliingia kwenye CCM lini? Kwa hiyo kama ni katiba mpya kweli, lazima iaddress issue ya politics na army. Ni lini unatakiwa kama mwanajeshi, ni lini unatakiwa kujiunga na chama cha siasa? Mimi siamini kwamba mtu akishaondoka jeshini, akishatumikia jeshi ameondoka au amefukuzwa au amefanya nini, basi hiyo marufuku ya kujiunga na vyama vya siasa inapaswa iendelee.
Mimi siamini hiyo. Naamini kwamba ukishatoka jeshini wewe ni raia, na kama ni raia una rights zote za raia za kujiunga na vyama na vitu kama hivyo, lakini inabidi iwe very clear unajiunga lini. Kama umetoka jeshini leo halafu kesho unakuwa mwanachama na unaanza na cheo kikubwa, tunajua kwamba wewe ulikuwa mwanachama wa hicho chama. Kwa lazima kuwe na utaratibu, kuwe na grace period ya kuwa civilianize hawa watu. Sasa hiyo ni mambo ambayo yanahitaji kujadiliwa. Kuna nchi ambazo zimeweka utaratibu kwamba ukitoka jeshini au ukitoka kwenye civil service huwezi ukaingia kwenye ukagombea uongozi wa nafasi ya uongozi wa kisiasa, ubunge and so on and so forth, mpaka kipindi fulani kipite, miaka 3 au 5, tujue kwamba wewe hutumii knowledge yako na contacts zako na influence yako huko ulikotoka jana kwa manufaa yako ya kisiasa ya sasa. Kwa lazima kuwe na utaratibu utakaofafanuliwa katika katiba na katika sheria ku clarify haya masuala. Ukweli ni kwamba hili jeshi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, fikiria wote ambao wako jeshini wana umri kama wa kwangu leo, ambao walikuwa JKT mwaka 90, 89 90 kama mimi, au walioingia JW kipindi hicho, kama wako jeshini sasa hivi ni wana CCM, kwa sababu kadi zao hawa watu zilichukuliwa zikapelekwa makao makuu, na ndio hawa kina Lubinga tunao waona. Kwa lazima kuwe na, katika katiba mpya lazima kuwe na clarification. Katiba lazima iweke wazi kwamba at what stage does one stop being a member of the armed forces?
Asante, suala la nyongeza katika ulioongea ni kweli, mi nakumbuka bado niko mdogo, kulikoko na mkubwa wa kituo cha polisi pale Unguja Zanzibar, na marehemu mzee Muhammad, na alituhumiwa kwa sababu yeye alikuwa na influence na chama cha CUF na akafukuzwa kazi kwa sababu hiyo. Hiyo ndio nakumbuka la mwanzo, lakini kuna suala sasa hivi Zanzibar, kile kikosi cha wanaitwa volunteers wale
Volunteer.
kimepandishwa cheo na hata uniform zao zimebadilishwa. Sasa wana vyeo sawa sawa na JWTZ. Hili unalionaje? Tuna majeshi ambayo yako equal katika vyeo. Si huoni kwamba kuna tatizo pia na jeshi lile ninavyoliona siku zote kwamba linailinda Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa ile Chama cha Mapinduzi kuliko Zanzibar. Unalionaje suala kama hili kwamba tuna kikosi kile ambacho kiko sawa sawa level yao za vyeo na JWTZ?
Nakubaliana wewe kabisa kwamba hivi vikosi hivyo vya Zanzibar hivyo ni majeshi ya kisiasa, ni majeshi ya CCM na lengo lake ni kuterrorize upinzani na kuhakikisha wakati wa uchaguzi ndio wezi wakubwa wa kura. Kwa hiyo ni majeshi ya CCM kwa upande wa bara. Kisheria mimi nafikiri vikosi vyote hivyo vina exist nje ya utaratibu wa katiba. Kwa sababu gani? Masuala yote ya ulinzi na usalama kwa mujibu wa katiba ni masuala ya muungano. Serikali ya Zanzibar haina mamlaka kikatiba ya kuanzisha majeshi kwa sababu masuala ya ulinzi na usalama ni sio masuala ya nani, sio masuala ambayo Zanzibar ina mamlaka nayo, ni masuala ya muungano. Lakini tuna utamaduni wa kuto Wa kutokufuata sheria, wa kutokufuata katiba. Tuna hii culture ya impunity ya miaka mingi tu ambayo kwayo wanafanya kama wanafanya chochote wanachokifanya kinaisaidia CCM, basi kinafumbiwa macho. Kwa hiyo volunteer, KMKM, JKU, sijui nani, yote hayo ni majeshi yanayo exist nje ya utaratibu wa katiba, kwa sababu katiba, masuala ya majeshi ni mambo ya muungano, na hivi vikosi hivyo sio haviko chini ya nini, ya mamlaka ya muungano. Kwa hiyo viko nje kabisa ya nini, ya utaratibu wa nini wa kikatiba.
Sasa kama
Nina swali, Mheshimiwa Lissu.
okay, nilikuwa nataka kugusia hapo hapo, kama unasema iko nje ya matakwa ya kikatiba, lakini Zanzibar si wana mamlaka yao ya ndani ambayo rais wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba pia Zanzibar anao uwezo wa kuanzisha kikosi cha kulinda mipaka ya Zanzibar na ndani ya nchi ya Zanzibar, kwa sababu jeshi JWTZ linahusika na kulinda mipaka ya nje, sio ya ndani, mbali ya ndani, lakini pia zaidi ni ya nje. Unasemaje kuhusu hilo?
Asante sana. Hivyo vikosi ni majeshi au si majeshi? Hiyo ndio criteria pekee.
Hivyo ma- hivyo vikosi ni majeshi.
Ni majeshi, sio?
Aha.
Kama ni majeshi, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano na kwa mujibu wa makubaliano ya Muungano ya mwaka 64, ni masuala ya muungano au sio masuala ya muungano?
Masuala ya muungano.
Kama ni masuala ya muungano, then hicho ambacho kimefanyika Zanzibar na kinaendelea kufanyika Zanzibar mpaka leo ni kinyume cha katiba, ni kinyume cha makubaliano ya muungano.
Sasa mimi sifahamu kwamba rais wa Zanzibar ana,
Hana mamlaka hayo. Rais wa Zanzibar ni rais wa Zanzibar.
ana
Mamlaka yake, sikiliza, nafahamu sana katiba ya Zanzibar, nafahamu mapinduzi ya tangazo la uhuru la mwaka 2010, nafahamu yote hayo eh? Lakini nachotaka kusema ni kwamba ni utaratibu ulio nje ya katiba ya sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo sasa hivi, na ni nje ya utaratibu wa makubaliano ya Muungano kama yalivyosainiwa tarehe 22 Aprili mwaka 64. Zanzibar haina ruhusa kwa makubaliano ya Muungano na kwa katiba ya sasa, Zanzibar haina ruhusa ya kufanya nini? Ya kuanzisha vikosi vya ulinzi na usalama. Sasa nafahamu na nimezungumza sana kwamba mojawapo ya vitu ambavyo vinatulazimu tupiganie katiba mpya ni kuclarify haya maswala, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba kuna mkanganyiko, kuna ugomvi mkubwa wa kikatiba kwenye eneo hili sasa hivi, kwa sababu rais wa Zanzibar na serikali ya Zanzibar ina majeshi, utake usitake, ina majeshi eh? Serikali ya muungano ina majeshi. Sasa katiba ya sasa, utake usitake, inakataza Zanzibar kuwa na majeshi. Makubaliano ya muungano kama yalivyo na kama ambavyo yamekuwa tangu mwaka 64 yanakataza Zanzibar kuwa na majeshi. Unanifahamu?
Naam.
Sasa huu ugomvi wa kikatiba, namna pekee ya kutatua, katiba mpya, pamoja na matatizo mengine ya kikatiba ambayo tumeyazungumza sana juu ya muungano, yako mengi, lakini hili ni eneo mojawapo ambalo clearly kabisa linaonyesha ni nini, ni Ni ugomvi, ni conflict of laws kabisa kati kwenye masuala haya ya ulinzi na usalama, kati ya katiba ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Zanzibar, ipi inasimama na ipi inatanguka? Mwanasheria yeyote aliyesoma mwaka wa kwanza wa sheria chuo kikuu au mwaka wa pili aliyesoma administrative law atakwambia kwamba kwa vile katiba na makubaliano ya muungano yanasema masuala ya ulinzi na usalama ni mambo ya muungano, Zanzibar haiwezi ikaanzisha wala kumaintain armed forces.
Suala la mwisho alafu naachia wengine kwa hapo hapo. Kwa mujibu alipoapa Rais wa Zanzibar kwamba jeshi la wananchi linamtii Rais wa Zanzibar na amri, yeye ndo anakuwa amiri jeshi mkuu kwa mujibu wa Zanzibar, pia na vile vikosi vyake ambazo vya Zanzibar. Je, kwa maana hivyo na unakumbuka wakati Dr. Salmin
Kwanza hapo hapo umekosea. Jeshi la Wananchi haliwezi likala kiapo cha utii kwa rais wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar sio amiri jeshi mkuu, kwa msingi huo huo.
Okay, sawa.
Abu Iyad, Abu Iyad,
Nataka kusema kwamba mwisho naomba hapo la mwisho tu. Ina maana wakati Dr. Salmin Amour ulipotokea mgongano na suala la muungano alitaka kuvunja muungano na alikuwa anataka kutumia kwamba akivunja muungano anavyo vikosi vya kumhami. Na je, hivi sasa hivi ilivyo hivi, rais wa Zanzibar anao uwezo wa kuvunja muungano kiubabe kwa mujibu wa ilivyo katiba, na jeshi la wananchi lisiingilie kwa sababu litakuja kufight na vikosi vya Wazanzibari. Unalionaje swala hili?
Sasa kaka, si unasema kibabe?
Mm.
Ukisema kibabe, sasa mimi nakujibu nini?
Ya, anaweza katoka hata katika CCM pengine kachoshwa akasema mimi na
Eh?
Abu Iyad, Samahani kidogo, naomba tumalize hapo ili tuendelee mbele, tuwape fursa na wengine.
nataka kuitoa. Haya, asante.
Naomba nikusaidie jambo moja tu, naomba nikusaidie jambo moja.
Mimi nimemaliza hapo, nimemaliza.
Kinachokuumiza kichwa wewe ni kwamba Zanzibar, okay, kinachokuumiza kichwa wewe ni kwamba Zanzibar unaona kuna majeshi ambapo ni kinyume na katiba kama ambavyo kaka Lissu ameifafanua.
Nilikuwa na swali kidogo.
Nilikuwa nataka nikufahamishe jambo moja tu, na hili tunapaswa tulifahamu kwa umakini. Kitu chochote ambacho kitakuwa kina msaada na CCM kipate ushindi, iwe wa uhalali au wa haramu, hichi kinakuwa kwao hakivunji katiba wala hakivunji sheria. Hayo majeshi unayoyaona Zanzibar kama alivyoyataja hapo JKU au walikuwa volunteer wa CCM, sasa hivi wamewekwa ni kama taasisi ya serikali rasmi inaitwa kikosi cha volunteer, zimamoto, magereza, KMKM, wote hawa kipindi cha uchaguzi huwa wanashirikiana kusaidia Chama cha Mapinduzi kubaki madarakani kwa kupiga wapinzani, kusaidia katika masuala ya wizi, kuiba mali za watu, kubaka na mengineyo. Hata hao wanaoitwa mazombi wanatokea humo humo. Kwa hiyo haya kwa upande wa CCM huwa hayana tatizo, kwa sababu yanakuwa ni msaada kwao. CCM lolote lenye msaada kwao huwa si tatizo. Dada Happiness, naomba tuendelee.
Asante, lakini kabla hatujaendelea naomba kuweka oda. Oda ninayotaka kuiweka ni hii. Tafadhali naomba tunatakiwa kuheshimu watu waliofika kabla yetu. Kwa hiyo ukiblink your mic kwa kweli inakuwa ina distract na naona kwamba kuna kuwa na sense of entitlement ambayo ni hali ambayo mimi nataka kuheshimu watu kuwa fair no matter what, wewe uko wapi katika position gani, kama umekuja, unless wewe ni one of the main speakers ambao tunao ambao wanakuja kuelaborate, lakini kama sio hivyo, naomba tu uheshimu kwamba aliyetangulia, if you blink your mic hainisaidii. Kwa hiyo naomba tu sasa tufate utaratibu ambao ulikuwepo. Sasa kutokana na rusta nilionayo mimi, anayefuata ni Macho.
Happiness, naomba kuongeza kitu hapo kidogo.
Ah, asante, asante. Mimi nina swali swali langu
Subiri kidogo, nani amesema anataka kitu? Samahani kidogo Macho.
Dada Happiness, ni mimi Hamisi, ni mmoja katika moderators.
ngoja niondoke.
Labda nilikuwa nataka nikusaidie kwenye mwongozo.
Okay, go ahead.
Nataka niwaambie wanaukumbi wote kwamba chumba hichi ni chumba pekee ambapo hashushwi mtu Hablokiwi mtu, ni chumba kiko open. Lakini ningependa kama kungekuwa kuna ustaarabu, unapokuja juu ukishakumaliza kuuliza maswala yako, tunakuomba shuka chini uwafungulie wengine ili wapate kuja juu. Shukrani, hicho ndio nataka kuongezea tu.
Asante sana, asante kwa kuongezea hilo, lakini nataka kwamba ataanza Macho, atafikia, atafuatia Edison, atafuatia Martin, alafu atakuja Bravius, alafu atakuja Dr. Diallo.
Asante sana moderator. Mimi nilikuwa na swali moja kwa sababu nimemsikiliza sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Mimi swali moja liko katika katiba ya Zanzibar ambayo sura ya pili ya katiba hiyo ya Zanzibar, kama nitakuwa sijakosea atanisahihisha. Sura ya pili nafikiri ibara ya 9(1) ambayo inaitaja Zanzibar ni kama nchi ya kidemokrasia na haki na haki za kijamii. Sasa ikishatajwa kama ni nchi ya kidemokrasia na haki za kijamii, kwa nyinyi wataalamu wa sheria, hatuoni kwamba sasa rais wa Zanzibar anakuwa anaongoza nchi, maana yake anaongoza nchi na vikosi vilivyoanzishwa ndani ya nchi husika. Ili nafikiri swali langu liishie hapo, ni fupi sana, ili nisiendelee kupoteza muda mrefu.
Endelea Mheshimiwa Lissu.
Asante. Hiyo interpretation itakuwa ni ya makosa kabisa. Sio kila nchi ina majeshi. Scotland ni nchi, Ireland ya Kaskazini ni nchi, Wales ni nchi, hazina majeshi yake. Zanzibar ni nchi, haina majeshi yake. Ukiwa na nchi sio lazima uwe na majeshi. Ukiwa nchi huru, ukiwa nchi huru unaweza ukawa na majeshi, kwa sababu hapo sasa una uwezo wa kuamua unavyotaka. Ukiwa nchi lakini hauko huru, unafanya yale unayoruhusiwa. Sasa Scotland, Northern Ireland, Wales zote ni nchi ambazo sio huru, zina mamlaka fulani fulani. Katika mamlaka ambazo hazina ni mamlaka ya kijeshi. Vivyo hivyo Zanzibar ni nchi ina mamlaka fulani fulani, katika mamlaka ambayo haina ni kuanzisha na kumaintain majeshi. Period.
Asante sana, nimeelewa. Asante moderator, nimeelewa. Naomba nishuke. Swali langu lilikuwa ni hilo moja tu.
Martin.
Sio Edison.
Edison.
Heri ya mwaka mpya Mheshimiwa Tundu Lissu na heri ya kuzaliwa kwako upya Mheshimiwa Tundu Lissu.
Asante.
Okay. Swali langu nililotaka nikuulize, nilitaka niulize swala linalohusu katiba yetu na uhuru wetu wa Tanganyika. Katika historia ambayo nimepitia pitia na nimeisoma kidogo, labda kama nitakosea utanisaidia, kwamba Tanganyika ilitawaliwa na Ujerumani na Wajerumani walitoka hapa nafikiri 1918, lakini Mwingereza aliruhusiwa kuja hapa 1919, na niliwahi kukusikia unasema bunge letu la kwanza la Jamhuri ya Watu wa Tanganyika liliundwa mwaka 1926. Je, uhuru tuliokuwa tunautafuta, tulikuwa tunatafuta uhuru wa aina gani? Asanteni.
Endelea kaka Lissu, that's a very interesting question. But go ahead.
Sijalielewa kwa kweli.
Ninauliza kwamba Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961 kwa historia ilivyoandikwa, lakini sisi kama Tanganyika tulitawaliwa na Mjerumani na Mwingereza. Kwa historia inasema Mwingereza alikuja hapa kwa ajili ya kutusimamia tu, na bunge letu la kwanza liliundwa mwaka 1926 la Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. Je, uhuru tuliokuwa Naam, naam,
Alikuwa kaka Edison, naomba nikufafanulie kidogo hapo, nafikiri kuna mahali unakosea.
ndio.
Hakukuwa na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika mwaka 1926. Lilikuwa ni baraza la kutunga sheria la Tanganyika Territory iliyokuwa chini ya mamlaka ya Waingereza. Endelea.
Okay, asante, yangu ni hayo tu Mheshimiwa Lissu, na naomba moderator nishushe.
Okay, Martin, kama uko tayari endelea tafadhali. Then naomba Hamza aendelee tafadhali.
Mi swali langu lilikuwa ni kuhusu nani mapinduzi ya Tanganyika 1964 yana mahusiano gani na mapinduzi ya Zanzibar?
Hilo swali ni swali lenye limefanya watu wamekunakuna vichwa sana. Wakati wa maasi kwanza maasi yalitokea wiki moja baada ya mapinduzi ya Zanzibar, tarehe 12 mapinduzi, tarehe 18 maasi ya jeshi la Tanganyika. Na kuna watu ambao wapo ambao wamekuwa wana sema sema kwamba mapinduzi ya Zanzibar yalichochea kwa kiasi fulani mapinduzi amini maasi ya jeshi ya 64, lakini ukweli ni kwamba hakuna connection kabisa. Hakuna connection kwa maana kwamba maasi ya jeshi yalikuwa kwa zile sababu nilizozisema, sababu za Africanization. Watu walitaka kupanda vyeo, hawakutaka kupindua serikali. And by the way, hiyo mutiny, hayo maasi yalitokea Kenya na nani vile vile na Uganda vile vile around the same time. Hiki kikosi kilichokuwa kinaitwa wakati wa ukoloni King's African Rifles, King's African Rifles, nchi hizi zilipopata uhuru, ya Tanganyika ikaitwa Tanganyika Rifles, ya Kenya ikaitwa Kenya Rifles, ya Uganda ikaitwa Uganda Rifles. Yalikuwa ni majeshi ya wakoloni ambayo wapiganaji walikuwa weusi wazawa, maafisa walikuwa wazungu. Na kwa hiyo with independence kulikuwa na hiyo clamour kwamba hawa wazungu kwa sababu tumepata uhuru tutajitawala, waondoke. Kwa hiyo ilikuwa ni Africanization tu. Sasa mapinduzi ya Zanzibar yalikuwa na sababu zingine kabisa. They had nothing to do with Africanization ya aina hiyo. Kwa hakuna uhusiano really.
Asante. Sasa kaka Bravious, unaweza kuendelea tafadhali.
Asante, asante sana Daepi. Heri ya kuzaliwa Mheshimiwa Lissu.
Asante Doc, asante sana, heri ya mwaka mpya.
Njema kabisa, tunafurahi kukuona, kukusikia.
Nashukuru bwana, mie pia.
Sasa Mheshimiwa Lissu, ningependa nauliza maswali lakini mawili, lakini nitajenga hoja ya maswali hayo.
Yes.
Sehemu kubwa ni ya maendeleo. Kuna hoja sasa hivi inajengwa sana katika bara hili na hapa kwetu inajengwa pia.
Ndio, ndio.
Hoja hiyo inajengwa kwenye msingi wa jeshi au majeshi kuwa yamekuwa sehemu muhimu sana ya maendeleo ya dola nyingi za kisasa. Wanaanzia kwenye mahusiano ya kumilitarize public service na kutoa matokeo makubwa hasa kwenye karne ya 20. Wanatoa mifano mizuri sana ya nchi kama Uturuki na Israel, na hasa wanajaribu kuangalia maendeleo ya Uturuki kuanzia ile Oktoba 29 Rais Mustafa Kemal Atatürk alivyoingia mamlakani. Anatueleza mambo mengi ambayo yametokea pale, lakini wanakwenda mbali, wanarudi tena kwenye historia kwamba hata Roma baada ya kuondoka kwa baada ya Caesar Augustus nadhani akaja Julius Caesar au Julius Caesar akaja Augustus, utanikumbusha kwamba utamaduni, ustaarabu na uimarishaji wa maendeleo ya watu na kukimbiza maendeleo ilikuwa sehemu kubwa ya jeshi kupata nguvu katika sekta muhimu za kuhudumia watu. Barani Afrika hivi sasa inapigiwa sana chapuo na hasa hapa nchini kwa mfano, kuna baadhi ya wasomi wanasema, wanachukua mifano ya katiba ambazo tumekuwa tukisema ni nzuri pale tunapohoji sana kuhusu katiba. Wanakwenda Kenya kwa mfano, wanamwangalia Rais Uhuru Kenyatta hasa kwenye temu ya pili akitumia hoja hiyo hiyo ya maendeleo pale alipokwenda kwenye jiji la Nairobi, zikatumika siasa kumuondosha gavana aliyechaguliwa na watu kwa hoja ya kwamba hawezi, Mike Sonko ana uwezo mkubwa, wakamwita majina kwamba ni thug. Wakatumia njia hizo wakamweka Jenerali Mohamed Badi kwa hoja tu kwamba wanataka kufix jiji la Nairobi. Akaenda akachukua ile commission ya nyama akaitoa Wizara ya Kilimo na Mifugo akaipeleka chini ya jeshi, akakwenda kwenye wizara kama ambavyo hapa pia imekuwa ikitokea. Sasa kwenye mahusiano ya umezungumza vizuri, umetueleza vizuri historia ya mahusiano ya Chama cha Mapinduzi na ndoa hiyo ya jeshi, lakini hapa ndani kuna hizo kelele sana zinapigwa kwamba jeshi ni efficient, jeshi ni effective. Kwa tukitaka mambo yaende kwa kasi sana, tunahitaji hiyo ndoa ya sekta ya umma ili iweze kusaidia katika kuendeleza nchi. Kwa hiyo inavuka hata mipaka ya chama au inaanzia kwenye serikali, lakini ikiwa na political undertones ulizokuwa unajaribu kuzieleza kwenye vyama ambavyo vinatawala. Na imeonekana kwamba barani Afrika kumetokea mchezo huo kwa kiwango kikubwa. Kwenye zile tunazosema ni nchi zenye katiba nzuri kwa historia hivi karibuni, walau kwa miaka 7-8, kuna exception ya Ghana na Afrika Kusini, lakini marais wote wanapenda kufanya hivyo. Sasa utusaidie au maoni yako katika mazingira ya aina hiyo kwenye kujenga hizi dola ambazo watu wanataka sana, wanazungumza sana kuhusu maendeleo, ni kwa jinsi gani hata tutakapokuwa na mfumo mzuri wa kujitawala kama ambavyo tumeona watu wengine.
Profesa Brevis, samahani kidogo, nilikuwa nataka nimwambie kaka Lissu mute mic yake ili sauti yako itoke vizuri. Naomba tuendelee.
Asante. Mheshimiwa Lissu, hiyo hoja hivi sasa inapigiwa sana chapuo na utarespondi kidogo. Kuna Kuna mtu fulani, kuna msomi fulani ameandika kitu na akaenda akakunukuu, na nilivyokwenda nikaikuta kweli ni ama ulikuwa bungeni ama ulikuwa nje ya bunge, lakini ulikuwa unajaribu kuonesha kwamba majeshi yetu hayajaendelezwa kiteknolojia, hayafanyi kazi kubwa sana za kivumbuzi, za kiteknolojia, ukatoa mifano ya nchi zingine, na huyu msomi akawa anataka akatumia hiyo pia kauli yako kwamba hata hawa wanaosema mabadiliko wanatambua kwamba militarization ya uchumi, militarization ya sekta ya umma, militarization ya maendeleo ni sehemu muhimu. Sasa position yako kama kiongozi wa kisiasa, lakini kama mwana taaluma kwenye masuala haya, unaye champion mageuzi, ni kwa kiwango gani au ni katika mazingira yapi na ni hoja zipi unaweza kuzitumia, hasa wale tunaoamini kwamba tunahitaji mageuzi ya kimfumo wa kiutawala, kuwa hii siyo hoja ya msingi ndani ya bara Afrika hivi sasa kwenye kujenga hizo hoja za kimaendeleo. Ni wapi kuna mipaka hata pale unapokuwa una katiba kwa mfano iliyo bora au mifumo ambayo ni bora ya kiutawala, lakini tumeona maeneo mengine wakijaribu kuivuka, kuzihusisha ndani ya serikali na by extension kuwa na mkono mrefu ndani ya vyama vinavyokuwa vinaongoza. La pili, hoja nyingine inajengwa kwamba hata hizo nchi tunazosema zimestaarabika, na hapo wanajenga hoja ya kiusalama, hoja ya kujilinda, ya kutaka kuondoa kelele zinazopigwa sana kwamba mataifa mengine yanatuonea yenyewe yanatumia majeshi na wakati mwingine yanatumia majeshi binafsi kwenda kwenye nchi zingine kufanya mambo ya hatari ili kukwepa mkono wa sheria za kimataifa, na kwa njia hiyo mataifa yetu yanakuwa hayako salama zaidi pale ambapo tutakuwa hatujafanya ndoa kati ya uendeshaji wa masuala yetu ya sekta muhimu za umma au za kimaendeleo na jeshi, kwa sababu hatuna uwezo wa kutumia makampuni makubwa au njia private za kuweza kuwa na majeshi makubwa yenye nguvu kiasi hichi kwenye silaha, yenye teknolojia. Basi ni muhimu kwa hiyo ndoa, kwa sababu ni rahisi kucheck threats nje ya nchi na hata ndani. Maoni yako Mheshimiwa Lissu, na sio tu maoni, nafahamu kwamba unayo maarifa makubwa kwenye eneo hili. Maoni yako ni yapi kwenye haya masuala makubwa mawili ambayo pia yameteka mjadala mkubwa
Bravious, umemaliza swali lako?
miongoni mwa wanazuoni, ingawaje na
E,
Umelielewa swali kakangu?
Profesa, unaupiga mwingi sana.
Sana.
Mimi sina utaalamu wowote kwenye mambo ya kijeshi bwana. Ni mlei tu kama mlei mwingine yeyote na mlei anayesoma soma, lakini sina expertise katika masuala haya. Hata hivyo nafikiri nina opinion, nina maoni kuhusiana na masuala haya magumu. Ukiangalia hiyo mifano inayotajwa tajwa ya nchi ambazo kuna hiyo marriage ya majeshi na politics, marriage ya waziwazi ya majeshi na politics au ya kichini chini, mahali ambapo pana ndoa kati ya majeshi na siasa, nchi kama hizo unazozitaja zote ni nchi zenye mifumo ya kidikteta. Uturuki ya Mustafa Kemal Atatürk Mpaka basically mpaka miaka hii ya karibuni, hii miaka 20 iliyopita alipoingia huyu Erdogan, Uturuki imetawaliwa kijeshi, hata pale ambapo kumekuwa na civilians, lakini nyuma ya civilian throne there was always the iron hand of the military. Ilikuwa ni military dictatorship mara nyingi ya waziwazi, lakini muda mwingi vile vile ikiwa imejificha. Military dictatorship kabisa. Mfano mwingine unaotajwa tajwa, Misri. Actually Misri ni mfano mwingine. Misri ya sasa na ya tangu 1952 is a military dictatorship, a military dictatorship kabisa. Jeshi linatawala. Raia wamewekwa wekwa tu ili ku nini kutoa sensibilities, kuheshimu sensibilities za watu kwamba na sisi tunatawaliwa na raia, lakini ni utawala wa kijeshi. Mfano gani mwingine ambao umeutoa ni hii hii. Kwa hiyo kama unataka maendeleo ya aina hii, maendeleo ambayo jeshi linakuwa na ndoa na siasa, uwe tayari kuwa na mfumo wa kisiasa wa kikandamizaji. Wanajeshi, jeshi by its nature, hiyo inayoitwa efficiency ya jeshi inatokana na kitu kimoja, na amri. Jeshi linaendeshwa kwa amri. Ni mfano wa jeshi ni institution ambayo kila kitu kinaenda kwa amri. Sasa amri ni amri always. Kuna uwezekano amri ikawa ya mambo mabaya. Ikiwa ni amri ya mambo ya hovyo, nchi inaangamia. Ikibahatika ikawa ni amri ya mambo mema, mnaweza mkafaidika. But utawala ambao ni utawala wa amri, ambao hakuna haki, hakuna mjadala, sina hakika kama hayo ni aina ya maendeleo ambayo tunayataka. Wanaozungumza hivi wana basically ni apologists of a military dictatorship, kwa sababu hakuna system efficient kama system ya kidikteta. Hakuna haja ya kuwa na mahakama. Mtu akikosa anapelekwa mbele ya wanajeshi, wanajeshi wakisema ni firing squad, ni firing squad. Hakuna haja ya bunge, hakuna haja ya mikutano ya hadhara, hakuna haja ya magazeti isipokuwa yale yanayoruhusiwa na wanajeshi tu. Kwa hiyo hiyo hoja hata ipambwe kisomi namna gani, ni hoja ya apologists wa dictatorships na mimi sikubaliani nayo kabisa kabisa kabisa. Hiyo haina maana kusema kwamba jeshi kama military institution haiwezi ikawa na role katika maendeleo. Hiyo sio hoja yangu. Iko hivi, kuna mifano mingi ya modern armies. Mafanikio makubwa katika sayansi na teknolojia yametokana na research and development katika mambo ya kijeshi. Computers, hizi kompyuta tunazotumia leo zilivumbuliwa mara ya kwanza katika military labs za Marekani.
And I can give you so many other examples za nani discoveries zingine ambazo zilianza kama military discoveries, they were intended for military purposes, lakini eventually zimeingia katika civilian economy na civilian spheres. Ziko nyingi sana. Kwa hiyo military ina uwezo wa kuaffect maendeleo ya jamii yoyote, lakini lazima iwe clearly defined, lazima iwe very closely controlled na civilian administration. Wanajeshi lazima wawe accountable to civilian authorities. Ukiwaachia wenyewe wawe ndio wafanya maamuzi, tunaingia katika utawala wa kijeshi moja kwa moja, na utawala wa kijeshi karibu everywhere. Hata mahali ambapo wamejenga infrastructure nzuri, utawala wa kijeshi is always a disaster to nini, kwenye nini kwenye nchi. Kwa hiyo hatuwezi, mimi binafsi siwezi nika champion kwa namna yoyote ile ndoa kati ya jeshi na siasa. It will be the end of our democratic life as we know it. Hii habari ya kina Magufuli na Samia ambavyo wametufanya hii miaka 6 itakuwa cha mtoto. Wanajeshi ni amri na amri inakuwa enforced na guns. Kwa hiyo sio mahali pa kwenda kabisa as far as I'm concerned. Kama kuna mtu anasema mimi nimeunga mkono hoja za aina hiyo, nafikiri na mimi nitasema kwamba wameninukuu vibaya. Wanajeshi wanasaidia kwenye civilian affairs katika mazingira ambayo nimesema lazima yawe very carefully defined. Kwa mfano, wakati wa kunapotokea majanga, wanajeshi wamefunzwa kudeal na disasters, natural and human made. Wana hiyo discipline na hiyo efficiency ya kuhakikisha kwamba hatua za kukabiliana na maafa na majanga zinachukuliwa kwa haraka. Civilians inabidi tubishane kwanza, wanajeshi ni amri. Kwa hiyo inapotokea majanga unahitaji military efficiency, na hiyo inajulikana everywhere katika dunia hii, even katika democracies inajulikana kwamba mambo yakiharibika yanayowashinda raia, wanajeshi wanaingia, lakini kama mambo hayawashindi raia, wanajeshi wanakaa kwenye barracks. Mkiwaingiza katika siasa, kuja kuwatoa ni mbinde. Na katika Africa in particular, our record ya wanajeshi katika siasa has been a disaster. Wanajeshi ni kina Idi Amin, kina Yoweri Museveni, kina Bokassa, kina Mobutu, kina you name them, kina Mengistu, kina Siad Barre. The list is long, is painfully long. Kwa hiyo nafikiri to cut the long story short, hatuhitaji kabisa, tunahitaji kuhakikisha kwamba we are a democracy, na kuwa democracy manake ni kwamba wanajeshi lazima they should answer to civilian authorities and not otherwise. Uhuru Kenyatta kuna kwa huo mfano ulioutoa na kwa mfano wa BBI, Mfano wa hiyo kitu iliyotunguliwa na mahakama ya rufani ya Kenya. Uhuru Kenyatta na watu wanaomzunguka sio wapenzi wakubwa sana wa katiba mpya ya Kenya ya mwaka 2010 na wamejaribu, jaribio kubwa kabisa lilikuwa la BBI, wamejaribu kuibadilisha ili iwe rahisi kwa wao kufanya mambo yao, lakini let it be noted kwa heshima ya Wakenya kwamba kwa miaka huu utakuwa ni mwaka wa 22, mwaka wa 12, sorry, ni mwaka wa 12 katiba ya Kenya haijabadilishwa. Kwenye kitabu changu cha Mabunge nimeelezea historia ya kikatiba ya Kenya kati ya mwaka 64 na mwaka 97 kulikuwa na mabadiliko ya katiba 28, nafikiri 28. Basically kulikuwa na katiba ilikuwa inabadilishwa kila baada ya mwaka na miezi miwili, kila baada ya mwaka na miezi miwili, na ilikuwa inabadilishwa kwa namna ambayo ilikuwa inaporomosha haki za Wakenya na uwajibikaji na kuongeza madaraka ya rais na watendaji wake wa serikali. Kwa mara ya kwanza kuna miaka imepita zaidi ya 10 katiba haijabadilishwa, pamoja na kwamba Uhuru Kenyatta ambaye ndio amekuwa wa kwanza kuitekeleza, kwa maana ilikuja 2010, ameingia madarakani 2012. Kwa hiyo sehemu kubwa ya hii miaka 11 imekuwa chini yake. Ameshindwa kuibadilisha kwa sababu Wakenya wamejenga fairly strong institutions, na vile vile moja ya faida za katiba mpya ni kwamba inaamsha watu sana, inaelimisha watu sana. Wakenya wamekataa kuruhusu watawala wao kuchezea katiba. Kwa hiyo pamoja na hayo majaribio ya kuingiza wanajeshi na nini, imani yangu ni kwamba Wakenya will be sensible enough to see through vitendo kama hivyo na watarekebisha mambo. So the military in politics is to be avoided at all costs. It has been a disaster to our continent.